Waangalie mama chozi lake kwa uchungu akiwa haijui kesho yake. Waangalia watoto wa Kongo maisha yao yalivyobadilika. Angalia Kongo inavuja damu kwa tamaa za watu wachache. Ilishatoka kwenye swala la ushabiki mtandaoni. Huu ni uhalisia wa majonzi yetu. Kinachoendelea Kongo kimeshuhudia wasiwasi wa nafsi zetu. Watu wanakufa, hata wale wasioelewa chochote kuhusu vita. Damu za wanajeshi zikiwa rehani kwa sababu ya amani. Ni kama Mungu alishusha laana tusiyoielewa. Kila mtu akajifungia ndani kuinusuru roho yake. Maskini Kongo, zinasambaa video zinazotisha na kuogopesha. Wimbo umekuwa pole kwa familia na rambirambi. Kila mwenye moyo wa nyama akaishi kwenye majuto ya kinachoendelea. Inasikitisha. Hii ipo mbali kabisa na thamani ya binadamu. Utu umewekwa rehani, nafsi zipo kwenye kamari isiyo na faida. Amani imekuwa adimu Kongo, kama kuitafuta kesho kwa kutumia tochi. Watu wanaishi leo, kesho sio katika matarajio ya kuiona kabisa. Hawajui kuhusu kuamka salama, kwa sababu hata leo wamelala macho. Hapo ndipo kitovu cha amani Afrika, nchi yenye upendo mwingi kuliko kawaida, jicho la serikali nyenyekevu ikiongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan limetazama Kongo kama sababu mbaya inayopoteza sifa ya Afrika yetu. Kwa mara nyingine tena, mama anavaa jukumu kubwa kama dada wa SADC na East Africa kuzungumzia Kongo na kinachoendelea. Ni mkutano ulioitishwa haraka ukihusisha watu mashuhuri na wenye uzalendo kupindukia. Kutoka kwenye vikao vya online hadi hiki kinachoendelea sasa. Ameridhia kwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa SADC na East Africa haraka iwezekanavyo. Ni karata yenye dume la maamuzi na kete iliyobeba alama ya ushindi kwa Afrika. Pongezi kuja kwa mama yetu zimesafiri kutoka kwa Mheshimiwa Ruto mpaka kwenye meza yake.
Ladies and gentlemen, I will take this very early opportunity to sincerely thank my dear sister, Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, for hosting this joint summit. After extensive consultations, when I requested her to host this summit, without hesitation, she offered these excellent facilities for us to engage in this exercise. My dear sister, thank you very much.
Shukrani za dhati kuja kwa mama kwa kuandaa mkutano huu muhimu na wa faida kwa kesho ya wengi. Kile kinachoendelea kwenye mkutano huo na kifanikiwe. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Kongo.